Huko sana, lakini kwa kifupi kuna hiyo hatua pale na kuna sababu kama 10 pale jinsi Mungu anaita watu. Lakini jambo la pili ni kipindi cha kuwa kimya. Kimya. Kipindi hiki hakuna mtu anayekujua. Kama ni kanisa, hakuna mtu anaye, unaweza kuona labda watu ni wachache, lakini una kitu ambacho Mungu kaeka ndani mwako. Kama kuna kanisa kubwa, kama kuna biashara kubwa, lakini ni wakati wa ukimya. Kwamba hicho kipindi ni kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anakufundisha na kila mtumishi anapita kwenye hivyo vipindi. Kwamba unatamani ningefahamika, unatamani wangenijua, biashara yangu ingeonekana, huduma yangu ingeonekana, lakini ni wakati wa ukimya, hakuna utachofanya, ni kimya, hakuna anayekujua. Lakini sio kama hujaitwa, umeitwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Lakini kuna baadhi ya watu kwenye kipindi cha ukimya wanafanya mambo ili yaonekane. Kwa waimbaji wa secular, mtu anaweza hata akamwambia mtu ampige ngeu, alafu waandishi wa habari wafanye nini? Waseme mwimbaji fulani kapigwa ngeu katoka damu. Hiyo ni kwamba watu wajue kama yupo, kama anafanya tu, anaweza akaamua kufanya chochote. Mwingine anaweza akasema amekufa na msiba ukatangazwa, wanasema hiyo ni kiki. Sasa ni kimya, sasa haonekani. Amemwona huko kimya bwana mzee, mbona watu tena, inabidi atafute cha kufanya. Sasa hata kwa watumishi wa Mungu wakati mwingine au kwa mtu unataka uonekane, unajaribu na wewe kujaribu kufanya. Subiri, kipindi cha ukimya ni kipindi ambacho lazima upite. Yesu alikuwa kimya kwa miaka 18. Baada ya miaka 12 alipokuwa hekaluni, kuanzia pale miaka mpaka miaka 30, Yesu hakusikika. Kama Biblia haisemi chochote kuhusu Yesu. Haina maana Yesu hakuwepo, lakini alikuwa kimya. Hakuna anayemfahamu, hakufanya miujiza yoyote, lakini alitulia kimya. Kuna kipindi cha ukimya. Hakuna kipindi kigumu kama hicho. Aidha ni kwenye maisha, kama wadada wanaweza kuelewa vizuri kwa kipindi cha ukimya. Sasa una sura nzuri inaita, umepaka mpaka maparachichi, maavocado, lakini unashangaa tu, mbona mimi napika, mbona hakuna hata mtu anasema dada haujambo hata kwa bahati mbaya. Unaanza kujiona labda una shida. Hauna shida, ni kipindi cha ukimya. Kaa tulia, kuna kitu ambacho Mungu anapika.
Amen.
Hamtaki kusema amen, si ndivyo? Hamtaki kusema amen. Ndio maana mnakimbia kanisa hili kwenda kanisa ile ili wakuone. Unabadilisha na mwendo, unatembea hivi, unatembea hivi, unatembea, unatembea, unaona hawakuoni. Sikiliza, wewe subiri wakati wako utafika. Mungu atakupa wa kwako. Sema tena amina.
Amen. Yes.
Unahama kanisa na kanisa, kuna pastor, kuna kipindi cha ukimya. Unasema mbona jamani hawanioni? Mbona hawanialiki? Mpaka unataka ujialike mwenyewe. Mbona hawafanyi hivi? Sikiliza, wakati wako ukifika, watake wasitake, watatambua tu kwamba yuko mtu. Maana ni wakati ambapo umefika. Na wakati ni sasa, katika jina la Yesu. Inasema ni sasa huo wakati.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo alikaa kimya. Haiko kwamba mnamuona tu Paulo kwenye sura ya 9 akihubiri. Ukisoma kwenye Galatia pale, Paulo alikaa kimya kwa miaka 3. Alienda Uarabuni kule kwa miaka 3, bado yuko kimya. Ndio maana kusikilize, kwenye kipindi cha ukimya ndicho mahali pa kumtafuta Mungu. Mahali ambapo watu hawakutaki, mahali ambapo watu wamekutenga, mahali ambapo hakuna anayekutakia mema. Huo ndio wakati wa wewe kukaa na Bwana. Watu wengi wanapokuwa kimya ndipo ambapo wanapiga kelele. Sikiliza leo, nataka nikwambie, wakati wa ukimya watu wamekusahau, watu wamekuacha. Hicho ndicho kipindi cha maombi, ndicho kipindi cha kukaa. Paulo alipokuwa gerezani ndio kipindi aliandika nyaraka nyingi. Nasema leo usijalishi unapita wapi, kipindi chako cha ukimya kikoje, tulia kimya. Inawezekana hata ni mama uko hapa, kipindi chako cha ukimya, hata mume wako hakusalimii, hakwambii nakupenda, hakwambii wewe ni mzuri, lakini nasema kaa kimya. Bwana atageuza uteka. Kuna siku akikuangalia atakuona kama Wakati bado wakati hujafika, tulia. Wa vijana mlioko hapa, kuna baadhi ya vijana akishaona ndoa anatembea pepo, anatoka, anaanza kujiona hey, dhambi sasa tena kuhubiri pastor, hata mimi ni mchungaji. Sikiliza, kuna wakati wa kwako tukutoa pepo haimaanishi kwamba sasa wewe umeshakuwa mtumishi. Anatakiwa utulie chini ufundishwe, kaa chini utulie. Ndio nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Vijana wengi wenye huduma, wenye wito wameharibika kwa sababu baada tu ya kuona anaanza kuhubiri, anaanza kuona na yeye tayari mtumishi mkubwa, hataki tena kufundishwa, hataki tena kuonywa. Ndio nakwambia tulia chini. Hata mkinyamaza kimya, hamjaniita, niitwa na mchungaji. Nikimaliza napanda gari naondoka. Haleluya tena jamani. Haleluya, mmekaa kimya, siwaogopi. Kaeni kimya hivyo hivyo. Haleluya tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona Mtanzania mhubiri akakaa kimya, ujue hapo aidha anakuelewa au hakuelewi, lakini najua mnanielewa sana, mmekaa kimya. Mkalia.
Amen. Amen.
Wameharibu vijana. Tuendelea kanisa. Sikiliza, huyu ndio mtumishi ambaye Bwana amemweka hapa. Haleluya. Sikiliza, anapofanikiwa ndiye mnafanikiwa, anapoinuliwa ona hata wataki mnashangaza, mnanishangaza kidogo.
Amen.
Anapofanikiwa ndiye mnapofanikiwa, anapoinuliwa ndipo mnapoinuliwa. Haleluya, Haleluya tena.
Amen. Yes. Amen.
Inawezekana ni kipindi cha ukimya, lakini Mungu amekuja kufanya kitu asubuhi ya leo. Amen.
Amen.
Musa alikaa kimya miaka 40. Sasa twende kwenye kipindi cha tatu cha maandalizi.
Amen.
Unaitwa kimya kama haupo vile hivi. Umewahi kwenda nyumbani kwenu ukajikuta kwenye kipindi cha ukimya? Kuna ndugu zako wana hela, wewe huna hela. Ulishawahi kujikuta wewe ni mkubwa, unafika pale kaka mkubwa ambao ukubwa bwana, akija mdogo wako mwenye hela, unasikia baba amekuja, baba karibu, karibu baba, karibu. Ukitaka kuongea na kwambia hapa haiongei maneno, naongea nini? Hela. Sasa unaongea nini hapa? Utaongea kama ni baba kwenye picha ukimya, kama mzako ubaba sio ndevu, ubaba sio bezi, ubaba ni majukumu. Sasa una hela utafanyaje? Unakaa kimya, ambia mke wangu shikamoo. Wife yaishe bwana, si ndivyo? Yaishe. Unafanyaje? Kuna wakati sasa wababa wengi badala ya kukaa kimya kwanza, oh, toa hela.
Amina.
Mimi kitu kimoja ambacho niliweka shangaa nimuuliza mke wangu, tunalala usiku na baba ananiambia baba, usiku hamna sukari. Sasa saa 11 ile akiamka na mtu mama kazini, anambia baba, sukari hamna. Sasa niuza usiku ule wa usiku, sasa hivi ni asubuhi, tulala wote, sienda popote. Sasa hii asubuhi sukari itatoka kimiujiza. Sio yeye tu, si ndivyo baba yeye mama anachojua bwana hela. Sema tena amina, haleluya, haleluya, haleluya. Acha sababu, haleluya tena. Oh, hata ukitoa besi kuna kipindi cha ukimya, lakini hicho kipindi tulia tu, mwambie mke wangu bado ni asubuhi. Haleluya tena.
Amen.
Wa baba, haleluya baba, haleluya baba.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine ananiambiaga tuendelee kitu fulani, ananiambia sasa tumwamini Mungu. Tena muuliza, kwa nini wewe usimwamini Mungu kama anaambia wewe unajua ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu hana cha mchungaji, Mungu ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa wote wenye mwili. Haleluya tena.
Amen.
Haleluya. Sasa ukiwa kimya, kuna wakati wa ukimya ambapo mambo yamekaa vibaya, usijaribu Jaribu kutafuta mbinu za kunyamazisha mtu, lakini una kipindi cha kukaa kimya. Wewe tulia tu, usipigane. Haleluya.
Amen.
Tena kwenye kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha tatu, kuandaliwa. Anasema Benjamin Franklin, kushindwa kujiandaa ni kujiandaa kushindwa. Failure to prepare is to prepare to fail. Kama wewe ni binti, usipojiandaa kuolewa, kuwa mke mzuri. Mimi sasa nimefika mahali nasema hivi, hivi kusema namtafuta Mungu anipe mke sahihi, sio sawa. Nataka uombe Mungu, naomba unifanye kuwa sahihi. Tuko pamoja?
Amen.
Ah, unaelewa vizuri?
Amen.
Ujiandae wewe unataka mtu sahihi, wewe ni sahihi. Mtu mwenzako unataka mtu sahihi, wewe ni sahihi. Wewe mwenyewe kimeo, hapo utafuta mtu sahihi. Hamna.
Amen.